Kama nilivyosema kwamba kaka zangu wamekwisha sema na wakati umesonga sana, lakini mashekhe mimi nawashukuru sana, kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Muharram Mziwanda na wengine, kina Sheikh Azhar Al-Hadrami na wengine, na Sheikh Debe, kina Sheikh Abdurrahman na Sheikh Uthman. Kwa kweli tuendelee kufanya kazi ya da'wa. Watu wanaharibu sana dini, watu wanaingia kwenye fani ambazo si zao. Juzi nimemsikia mtu mmoja anazungumza, iko kwenye mitandao, anasema kwamba Muislamu kwenda kuombewa na mchungaji si dhambi, na Mkristo kwenda kuombewa na shekhe si dhambi. Akasema, kisha akasema na maneno hata ya kudhalilisha viongozi wa dini zote mbili, kwamba unaweza kwenda kwa huyo shekhe ambaye unayemwamini akuombee dua, kumbe hata Mungu hana time naye. Yaani huyo shehe mwenyewe, yani hata Mungu hataki hata kumuona. Au sijui unaenda kwa huyo mchungaji, mchungaji yeye hata Mungu hataki kumuona. Lakini mahala anapotaka kuzungumza kwamba mashekhe watu wa namna hii tuwajibu, yeye si shekhe, yeye si shekhe, lakini kwenye mitandao anasema hilo jambo, hajui kwamba Muislamu kuomba dua au kuombewa dua ni ibada, na ibada ya Muislamu hawezi akaifanya na asiyekuwa Muislamu. Wama duau al-kafiruna illa fi dhalal, haiwezekani. Pamoja na mahusiano tulionayo na ndugu zetu wa Kristo, lakini katika mambo ya ibadat hapana. Katika mambo ya ibadati hapana. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania na jumuiya ya maridhiano. Tunaambizana tu wazi kwamba kwenye masala haya hapana, tupeane amani, kila mtu afanye ibada zake. Lakini ukisikia dini mseto ndio hiyo sasa, kwamba wale waende kule tuchanganyane na hawa waje huku tuchanganyane. Jambo hilo sio sawa. Muislamu ibada, idduau al-ibada au mukhu al-ibada, kuombewa Muislamu na asiyekuwa Muislamu haifai, haifai. Muislamu atakwenda kwa kiongozi wake wa dini na Mkristo atakwenda kwa kiongozi. Tusichanganye mambo haya, ila kuombeana hidayah taban, si tunaweza kuombea hidayah, lakini Muislamu akatoka hapa mguu mosi mguu pili anakwenda kule kuombewa, si jambo la sawa sawa. Hilo Waislamu walijue, na hasa kina mama zetu wenzetu hawa wamekuwa wakicheza sana na shida za watu, na kweli watu wana shida. Sheikh Muharram, ukimwambia bwana njoo huku kule usende, kama anavyosema mzee Kilwasha, njoo huku kule usende, kuna maji huku ya baraka, kuna mafuta huku ya nini, naye ana shida, anaumwa. Wanacheza na shida za watu. Sasa na sisi pia tushughulike na shida za watu. Mashekhe, tufungue hata vituo vya dua. Tufungue vituo vya dua. Mama zetu, na ukienda kule 90% wenye shida hizo ni kina mama. Ni kina mama ndio ambao wenye shida hizo. Sasa tukifungua hivyo vituo tutakuwa tumewasaidia kutokwenda kule, waje kwenu. Waje kwenu. Na sisi hayo maji hatukatazwi kuwapa watu maji. Tuna maji ya Zamzam, tuna maji ya Nua, lakini ukiyapiga vitu vyake yanabadilika. Tufungue hivyo vituo tuwanusuru mama zetu hawa wasikimbilie huko kwa Mwamposa rafiki yangu. Ana yeye msimlaumu kwa sababu yeye yuko kwenye jambo lake. Yeye yuko kwenye jambo lake. Sasa wewe kama umeacha kondoo wako, si nitachukua tu mimi bwana. Yeye yuko kwenye jambo lake. Sasa wewe ukilala, maana yake ataitumia nafasi.
Aiyo, ataharibu, ataharibu. Kwa hiyo Sheikh Walidi, fungua kiringe chako na kitangaze ZBC2, watu waje. Watu waje waende kwa Sheikh Walidi, Sheikh Muharram Mziwanda, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Uthman Khamisi wako hapa, tukaombee dua na tukazinguliwe kama masahaba wa Mtume walivyomzingua yule bwana mkubwa, na Mtume akachukua chake. Ile ruqya ile bi surati al-Fatiha ni zinguo ambalo masahaba walilifanya wakapata mzigo. Walipomwambia Mtume, Mtume akamwambia chukueni chenu na mimi nipeni changu. Walizinguliwa. Kwa hiyo tufanye kazi ya kuwaombea watu dua, kuwaombea Mungu, kwa sababu watu ni wahitaji. Mashekhe, tuwaombee waumini wetu dua, shida zao, hasa kina mama wana shida nyingi, wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo mwaka huu insha Allah tuanze hivyo. Tuanze hivyo, Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah. Mimi nimalizie kwa kusema moja, niwaalike. Kuna jambo kubwa limeandaliwa tarehe 17 mwezi wa 9. Huu si wa 8? Mwezi wa 9 tarehe 17. Jambo ambalo linahusiana na Mtume Muhammad, ni maulid ya kufungua hafalat almawalid za nchi nzima Tanzania. Kwamba imeandaliwa maulid ambayo itakuwa ndiyo ufunguo wa maulidi zote nchini. Lengo la maulidi hiyo, mashekhe na wanawazuoni watapata nafasi ya kuzungumzia nini maana ya maulid. Mashekhe mbalimbali, kila mmoja atakuja na jambo lake kueleza nini maana ya maulid, nini makusudio ya maulid. Jambo hili linaandaliwa na Ashabul Yamin kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na waalika tarehe 17, na jambo litafanyika katika msikiti mkuu wa BAKWATA Muhammad Sadis pale BAKWATA Kinondoni, swala ya al-asri, salatu al-asri. Ni maulidi ambayo itakuwa mchana, lakini itakuwa ni maulidi kubwa ambayo viongozi mbalimbali watahudhuria. Mwenyekiti wa jambo hili ni Sheikh Hamid Masudi Jongo. Mratibu wa jambo hili ni mimi Alhadi Musa Salum, na katibu wa jambo hili ni Sheikh Muharram Mziwanda. Sasa angalia timu hiyo, wengine si wataji, alafu vuta picha kwamba jambo litakuwaje. Wengine si wataji, nyuma yetu kuna nani? Kwa jambo hili ndilo ambalo litafungua maulidi zote fi kulli sana. Ni jambo ambalo kila mwaka linatarajiwa lifanyike, na mwaka huu litaanza pale BAKWATA katika msikiti mkuu wa Muhammad Sadis uliopo pale Kinondoni. Kwa hiyo kila mmoja aweke hiyo tarehe 17. Sheikh Abdurrahman Makonde hilo lichukue. Utakuwa taarifa tumekupa sasa hivi hapa. Katibu wangu ndo kakupa hapo, nimwambie mwambie Makonde. Kwa hiyo kila wewe ndio unaitwa nini wa mtume, tarishi wa mtume, japokuwa hakujui. Utafanya hiyo kazi kila hadhara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali.